Kiri Mwokozi.
Moyo umejaa tele, kunyamaza na uwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu.
Tumekwisha kupatana,
Mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Nitaiweka daima hata ile siku ile ya kuonana salama. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu.
Moyo tulia kwa Bwana,
Kiti cha raha yangu, hata ile siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na hiyo kikundi sikuje hivi bwana. Ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka upige Yesu shangwe na vigelegele. Asante. Asante. Nitaenda direct. Maandiko yanasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hawa wana wa Israeli, waambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7, kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi siku 8. Mtoto atatahiriwa gomvi ya zuka lake, na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33, asiguze kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia. Lakini kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma 2 kama katika kutenga kwake, naye atakaa damu ya kutakata kwake muda wa siku 66. Siku 66 zimeisha. Imeisha 66 days. Zimeisha. Na Israeli amaliza siku 66 kuja hapa akuja kwa kanisa. Kisha hizo siku za kutakata kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, ataleta mwana kondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketeza ya dhambi, awalete mlangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani, na yeye atawasongeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili ya damu yake.
Muko na mwanakondoo ya sadaka sababu ya dhambi, muko na sadaka sababu ya dhambi. Inasema hivi, kama mali yake huyo mwanamke haimfikilii mwanakondoo, hapo ndipo atachukua huo wawili au makinda wawili ya njiwa, mmoja kuwa sadaka ya dhambi, na kuhani atafanya mmoja kuwa sadaka ya dhambi na ingine sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atakuwa safi. So kama hauna mwanakondoo, unaleta sadaka ambayo inaitwa hua ama njiwa, unaleta tunjiwa tungapi? Hiyo inamaanisha hakuna kwenda mbele za Bwana mikono mitupu. Sasa mtu anasema ya kwamba ati Mungu alikuja bure. Hapana, lazima uwe na sadaka. Uko na sadaka? Haya, leta sadaka yenyewe tuchukue ndio tuweke mtoto wako. Leta wimbo. Kunyamaza, sema sikukuu ya kuosha dhambi, kukesha na kuomba, ananiongoza, sema siku, siku ya kuosha dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, mmekubali kuweka mtoto wakfu. Baba ya mtoto anaitwa Elias Bwoto Sieche. Mmekubali kuweka mtoto wako wakfu, wakfu ya kimila ama ya Yesu? Sheila Mulonji, mmekubali kuweka mtoto wakfu, wakfu ya kimila ama ya Yesu? Huyu mtoto ilikuwa ni kwamba nyinyi munyoe ama kanisa, lakini mkasema kwamba mtashughulikia, si ndivyo? Ikiwa mtapeleka mahali watoe kasuruali wachapachape mtoto kwa kichwa, ndoto akwe falafala, sinishauri yenu, sitakuwa boto, sababu madhabahu ndio huwa yanaongea juu ya mtoto. Mtoto akizaliwa, madhabahu ya kwao ndio unaona mtoto akizaliwa.